Sasa baada ya kuona aina za mioto, nifundishe vizimia moto. Kuna vizimia moto vya aina tofauti tofauti. Huu hapa ni mtungi wa kuzimia moto aina ya dry powder. Dry powder. Ndani yake kuna unga mkavu. Unga mkavu kazi yake ndiyo kufanya nini? Kuzima moto. Sawa jamani? Lakini kuna kifaa kingine kinaitwa carbon dioxide fire extinguisher. Carbon dioxide wenyewe ni mtungi kama huu, lakini hozi yake huku mbele inakuwa ni pana. Yenyewe inatumika kuzima moto daraja A, B, C na D. Lakini pia huu mtungi unao uwezo wa kuzima moto kuanzia daraja A, B, C na D. Kizimia moto kingine ni foam compound fire extinguisher. Ni mtungi kama huu, lakini ndani yake umejazwa povu. Sawa jamani? Umejazwa povu. Huu mtungi tunautumia kuzima moto daraja B, moto wa vimiminika, kwamba sisi tunaamini povu ni jepesi kuliko mafuta. Kwa hiyo hilo povu ukilimwagia kwenye mafuta linaenda linatengeneza utando, linakuwa linazuia hewa ya oksijeni isifike kwenye nini? Kwenye moto, na moto unazimika, kwa sababu moto unahitaji hewa ya oksijeni. Kwa hiyo lile likilala pale juu, hewa ya oksijeni haipenyi na moto unafanya nini? Unazimika. Tuko pamoja mpaka hapo jamani? Lakini aina nyingine ya kizimia moto ni water fire extinguisher, ni mtungi wa kuzimia moto wa maji. Wenyewe huu unazima moto daraja A, kwamba ukikuta ambao inaungua, wewe ni kuchukua maji unamwagia. Na sisi watu tunasema hivi, unapouzima moto angalia usisababishe madhara ya pili. Sawa jamani? Nimesema kizimia moto sahihi kwenye moto daraja A ni maji, lakini ukakuta labda dokumenti zako zinaungua moto, ukizimwagia maji unatengeneza nini? Maana yake unatengeneza madhara ya pili. Zitaungua moto, lakini utazimwagia maji, maana yake zitaharibika zaidi. Kwa hiyo unapozima moto, angalia usitengeneze madhara ya pili. Sawa jamani? Utumie nini sasa? Unao uwezo wa kutumia kifaa kama hiki. Unaenda unapambana na moto, moto utazimika, utachukua vitu vyako vikiwa katika hali ya usalama. Sawa jamani? Hii elimu tumeambiwa tutumie muda mfupi ili tuna mambo mengi sana ya kufundisha. Lakini issue nyingine ni jinsi ya kujiokoa, kwamba moto umetokea sasa, uko ndani ya nyumba, unafanyaje ili uweze kutoka ukiwa salama? Sawa jamani? Sisi tunaamini moshi unaua haraka kuliko moto. Sawa? Moto umetokea huko ndani ya nyumba, unatakiwa ulale chini. Toka ndani ya nyumba kwa njia ya kukuroo. Sawa? Kwa sababu moshi una tabia moja, huwa unaanza chini, unapanda juu kidogo kama mita 1.5. Ukipanda juu baadaye ndio unaanza kufanyaje? Kwa hiyo ukitoka kwa kutembea hivi utavuta hewa chafu inayotokana na moshi, na mwisho wa siku utapoteza maisha yako kabla ya muda. Lakini ukilala chini utaendelea kupata hewa safi ya oksijeni, na mwisho wa siku unaweza ukatoka ndani ya nyumba ukiwa salama. Mpaka hapo kuna swali? Swali jamani? Hamna swali? Sasa nifundishe.
Labda niombe kwa niaba ya waumini, hayo umezungumza, watu wamesikiliza, lakini kama kuna aina yoyote ya mwongozo wa peperushi, ni vyema ungetumika hivyo kukumbushia haya yaliyozungumzwa, ambao hata mtu mwingine kwa fikra hizi anaweza baadaye akatoa maelezo naye kusaidia watu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nitaomba hilo liandaliwe, alafu tutazalisha vingi tuweze kuangalia waumini.
Sawa sawa. Wewe unafahamu bwana, nimekufundisha sasa hivi. Lala chini ukro. Waumini waone. Unaona namna ya kucrawl, kwamba unatoka ndani ya nyumba ukiwa salama. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa kikisababisha madhara sana,
Inatambaa sawa. Ukifika mlangoni inabidi usimame ili ufungue mlango. Hewa ile si utaipata.
Ukifika,
Ukifika mlangoni tunahitajika ufungue mlango, ili itabidi usimame au unafungua.
nafikiri itakuwa ni muda mchache sana, ni muda mchache sana wa kufungua mlango. Huwezi kufika pale usimame, sijui utumie muda mrefu, ni muda mchache sana. Lakini jambo jingine, ili kuzuia sasa haya majanga, tunasema kitu chochote chenye uwezo wa kushika moto kwa haraka kiwekwe mbali na chanzo cha moto. Sawa jamani? Ili kuzuia haya majanga, tunasema kitu chochote chenye uwezo wa kushika moto kwa uharaka kiwekwe mbali na chanzo cha moto. Kwa mfano, vijana tulio wengi sasa hivi huko majumbani, kama kuna socket labda ya umeme, tunaweka sofa karibu, ili muda wa tumepumzika pale jioni, uchomeke simu upate urahisi wa kufanyaje, wa kuchat. Kwa hiyo socket inakuwa karibu na sofa. Hiyo ni hatari sana, kwamba umeme ukipiga shoti una tabia ya kukimbilia kwenye socket. Sasa kama umeweka sofa karibu, sofa lile tayari ni chakula cha moto, maanake moto utaanzia kwenye sofa na mwisho wa siku utaunguza nyumba yote kwa ujumla. Lakini sio sofa tu, hata vitanda tuna tabia ya kusogeza karibu na socket, kwamba usiku ukiwa umelala uchomeke simu yako halafu uendelee kuchat. Hiyo ni hatari jamani, ni hatari mno. Ikipiga shoti tayari kwenye godoro nyumba imeshika moto, na mwisho wa siku unapoteza nyumba yako yote kwa ujumla. Lakini kitu kingine ni lazima tujue jinsi ya kutumia hivi vifaa na tujue umuhimu wa hivi vifaa. Hivi vifaa vinasaidia kwenye mioto ya awali, kwamba moto umetokea uweze kukimbilia kifaa na ukauzime moto kabla hujawa mkubwa. Sawa jamani, nitafundisha jinsi ya kukitumia hiki kifaa. Hiki kifaa hii hapa inaitwa hose au nozo. Kazi yake ni kupitisha unga uliomo humu ndani uende kwenda kupambana na moto. Sawa jamani? Lakini kuna hii hapa ni gauge. Gauge. Kazi yake ni kusoma gesi iliyomo ndani kama inatosha au haitoshi. Kama inatosha, huu mshale wa gauge unakaa kwenye kijani. Kama haitoshi, maana yake utashuka mpaka kwenye recharge. Kama gesi imezidi, utapanda huku juu kwenye overcharge. Naeleka jamani? Lakini kuna hendo hii hapa. Kazi yake ni kubebea mtungi kama anavyobeba hivi. Lakini kuna kifaa hiki hapa. Hii ni pini ya usalama. Kazi yake ni kuzuia mtungi usiweze kujibonyeza. Sawa? Lakini kuna hendo hii hapa ya juu, kazi yake ni kubonyeza sasa ili uruhusu poda iweze kutoka ikapambana na moto. Umeeleka mpaka hapo? Sasa jinsi ya kuitumia, hatua ya kwanza, utaenda ubebe mtungi wako uende ukimbie mpaka kwenye eneo la tukio. Ukifika eneo la tukio, chomoa hii pini. Sawa? Huyu aliyeiweka ameweka na chuma kabisa. Unaweza ukahangaika wakati wa kuitumia. Unachomoa pini unaweka pembeni. Sawa? Unaitoa hii unaweka pembeni. Lakini unabeba mtungi wako hivi, unashika hozi, unaelekeza kwenye kitu kinachoungua. Baadaye unabonyeza hapa juu. Utakuwa umeshatoa hii, unabonyeza hapa juu. Baadaye poda sasa inakuwa umeiruhusu, inatoka inaenda kupambana na moto. Wakati huo sasa unakuwa kama unaufagia hivi moto. Ni lazima uelekeze kwenye chanzo cha moto. Kama ni ubao unaungua, ni lazima uelekeze kwenye nini? Kwenye ubao. Usielekeze kwenye miale ya moto. Ni lazima uelekeze kwenye ubao, na mwisho wa siku moto utazimika. Swali mpaka hapo.
Mtungi ukiwa overcharge unaweza kusababishia madhara.
Mtungi ukiwa overcharge ndio unaweza ukasababisha madhara, kwa sababu gesi imezidi, unao uwezo wa kupasuka ukaleta madhara mengine. Na gesi inayojazwa humu ni nyingi mno, yaani ni mgandamizo mkubwa mno ambao unajazwa humu, sio sawa na gesi inayojazwa kwenye.